Mmekaa kileleni.
Ujue hii inaitwa kama baskeli ya miti, yani mtu anatangulia hata kama amefika Chalinze, wewe uko Dar es Salaam, ukiwa na baskeli tu ya anli ya ukweli unakuwa unamfikia. Hiki tulikuwa nakijua, na ndio maana wengine tuliamua kutoka upande mwingine kwenda huku. Sasa wakati tunatoka huku mtu anakuuliza wakati hawa nguvu mbili wako kileleni walikuwa wanauliza sasa, wewe ulienda huku na matokeo haya unayaonaje? Je, utarudi? Sasa ili swali nadhani jibu lenyewe lishapatikana kwamba hii sio timu ya mpira, ni watu ambao ni kikundi cha watu ambao wamejikusanya kwa ajili ya kuliendea jambo. Sasa cha jana hiki umesikia kelele nyingi sana. Nilikuwa namsikia hapa Lau anazungumza kuhusu Ally Kamwe namna ambavyo amelizungumzia swala la Chasambi. Lakini pengine amemsikia Ally Kamwe tu, hajamsikia mtu anaitwa GB 64. Baada ya ile mechi alivyoletewa mahojiano anasema huyu mchezaji hawamtaki na mchezaji huyu ni wa Yanga. Sasa kama mtu anayeharibu karia ya Chasambi, wa kwanza ni GB 64 na mashabiki wengine wa nguvu mbili ambao wameumizwa na hichi kitendo. Kumshutumu Ally Kamwe kwamba yeye kazungumza kwamba huyu tumemtuma kazi na akatufanyia kazi. Na mimi kilichonikwaza sana jana kuona hawa Fountain Gate wamechukua kazi ambayo tulitakiwa sisi tuifanye. Mimi sijafurahia. Yaani tamani hii kazi tuifanye sisi Yanga. Yaani tarehe 8 tutakiwa sisi hizi point tuzikamate. Sasa mimi wamenikwaza mno. Mimi sikutaka yani nguvu mbili apoteze mechi yoyote ili tukutane na sisi yani tumuonyeshe namna ambavyo tuko vizuri kwenye game.
Bwana Mwamba umeshatamba kwa namna kwamba karia ya Chasambi haiuliwi na Ally Kamwe. Karia ya Chasambi inauliwa na watu wa Simba wenyewe, na mfano umemtumia GB kwamba baada ya matokeo jana amemnyoshia kidole kijana kwamba huyu ni mshabiki wa klabu Yanga anatumaliza kwenye kikosi cha Simba. Nataka wewe uniambie kwa namna tukio lilivyotokea lile, wewe unaona ni kijana alitumwa kazi ama ni bahati mbaya ilimkuta kwenye mchezo jana?
Yanga haiwezi kumtuma kazi Chasambi kwa sababu hii si mara ya kwanza nguvu mbili kufanya matukio kama haya. Ukiangalia ile issue ya Kijili, umeelewa? Kwanza kosa kalifanyia Kijili, lakini wakawa wamemshutumu nani? Kayoko. Na sio Kijili tu. Ule mpira ulikuwa umeonekana kama umetoka. Golikipa Kamala akauingiza ndani, wakajifunga. Umeelewa? Izahama ikamwamia Kijili. Baada ya Kijili juzi tena Chemaloni akafanya makosa kama yale. Umeelewa? Wakaadhibiwa. Kwa hiyo hili ni tatizo lao. Ni tatizo. Alafu jana usifikiri Chasambi alifanya vile kwa bahati mbaya. Kama ulikuwa unaangalia game namna ambavyo Fountain Gate walivyokuwa wanacheza, yani wale walikuwa lile kosa wangelifanya tu hata kama singelifanya lile, kwa sababu wao walikuwa wanakabia juu sana Fountain Gate. Unajua watu waangalie mpira. Yani pengine wanaangalia lakini kiushabiki. Namna jamaa walivyoingia kwenye game walikuwa wanakaba kuanzia juu. Kwa hiyo lile kosa wangelifanya tu hata kama si dakika zile. Kwa hiyo kumpatia shutuma Chasambi ni matatizo. Wenyewe wanaamini kwenye golikipa wao kwamba ni sweeper, golikipa ambao ana viwango, ni golikipa wa viwango vya kidunia, na ndio maana ule mchezo wa kumrudishia mpira umefanyika mara nyingi sana. Na kuna kosa ambalo walikuwa wanalifanya Kamala. Baada ya kupiga mipira nje, yani ujue unapokuwa golikipa, unapoanzisha mpira unatakiwa uanzishe pembeni. Mipira mingi alikuwa anaanzishia ndani. Sema wale ubora wao haukuwa vizuri sana. Umeelewa? Alafu ili kosa la kumlaumu kocha wa hiyo timu kwa sababu wakati timu inarudisha mpira yeye alikuwa kwenye benchi. Kwa nini asiwafokee wachezaji kwamba msirudishe mipira nyuma? Kwa nini yani Chasambi kwa kifupi anataka atolewe kafara, lakini timu yao kiukweli bado haijajiunga. Yani hii timu yao haijajiunga. Wanataka mtolee kafara aonekane kama yeye amesababishia matokeo ya jana. Alafu kitu kingine cha kuongezea, ile mechi ya jana ni sawa sawa na mechi ambayo sisi tumecheza na MC Alger hapa. Umeelewa? Wale watoto waliingia kwa ajili ya kutafuta suluhu, wameipata. MC Alger walikuja hapa, tulionekana sisi wazembe kwamba tunashindwa.
Na mkuu wa Zembe.
Nisikilize. Yaani watu walituona sisi kama wazembe, hatukuwa wazembe.
Na mkuu wa Zembe.
Lakini nisikilize.
Mashindano hampo kwenye mashindano.
Kwenye game matokeo, nisikilize vizuri.
Au uzembe maana yake nini bwana?
Kwenye game matokeo ya suluhu yapo, kufungwa na kushinda. Sisi ile game ya MC Alger tulikuwa tunahitaji tupate walau hata goli moja ili tuende. Lakini angalia jamaa walivyoingia na approach yao, tukajikuta tumeshindwa kupata matokeo. Na jana hivyo hivyo nguvu mbili walikuwa wanahitaji matokeo ya kushinda, lakini mwisho wa siku game imekuwa vile. Sasa mambo ya kumlaumu sijui nani, kumlaumu nani, hapana. Kuna wakati game inaweza ikakukataa hata ukiwa una ubora wa kiasi gani. Kwa hiyo watulie, wakae nyuma ya speaker wasikilizie mdundo. Sisi ndio tunakuja hapa sasa hivi. Bado yale malalamiko ya G8 hayajaanza. Hapa sasa hivi wanamlaumu Chasambi. Sasa wakija na sisi tunashinda, wataanza kusema GSM Anadhamini vilabu 8. Ili sasa hivi wamelipozi, lakini watakuja kwa sababu wameona tukisema GSM ile timu haidhamini GSM. Kwa hiyo tunawasubiri tu lawama zao. Kwa kifupi mimi nimekwazwa sana na Fountain Gate. Watakiwa hii kazi watu wachie sisi wenyewe.
Wache nyinyi. Bwana, dakika 9 za nyongeza 100 na imepigwa ngoma.
Watu wachie sisi.
Wapo wanaamini kwamba jana dakika refari alikuwa fair sana kwa klabu ya Simba. Ni kama alikuwa anawatafutia kitu hivi. Kwako dakika 9 zikaenda mpaka 100 na chenchi. Ni fair ama ulikuwa unahisi kuna kitu kiko sawa kwa upande wa mwamuzi?
Mimi swala la mwamuzi kuongeza dakika kufanyaje? Zile dakika zinachezwa na wote. Yaani dakika zikiongezwa haziongezwi kwa timu moja, zinaongezwa kote. Siwezi kuleta malalamiko hapo, lakini bado changamoto ya marefa wetu katika hizi timu kubwa maana ya Simba na Yanga bado lipo. Umeelewa? Kuna wakati pressure inakuwa kubwa, wanashindwa kufanya maamuzi ya sahihi. Lakini swala kusema kaongeza dakika ngapi, mimi siko kwenye upande huo. Acha wenyewe walalamike wanaojua kulalamika, lakini mimi dakika sio ni isipokuwa nimekwambia nimekwazwa sana na Fountain Gate. Hatukuwatuma sisi. Ili kazi tunataka tufanye sisi wenyewe, kwa sababu hapa yani una furaha lakini unaona kama furaha amekufanyia mtu. Ni kama sasa hivi nguvu mbili. Wanafurahi sisi tumetolewa, hawajatutoa wao. Sasa furaha haiwezi kutimilika. Yaani niko nataka tarehe 8 sisi tuwapasue ili mimi nikiwa natamba huko mtaani natamba kwa kujinafasi. Kwa hiyo mimi kwa kweli kitendo alichokifanya Fountain Gate mimi sijapenda. Binafsi mimi sijapenda kabisa.
Hujakipenda kabisa.
Wamenikwaza sana, sijapenda.
Bwana, kadi nyekundu anakula goalkeeper. Wapo wanaoamini ile ilikuwa kadi nyekundu ilitakiwa itolewe mapema sana, alicheleweshwa ile goalkeeper. Lakini wapo wanaamini kwani kipa ana dakika zake za kuanza mpira na kuupiga. Ameokota taulo tu kala njano ya kwanza, njano ya pili kwa safari. Kadi nyekundu kwako ni kweli goalkeeper wa Fountain alichelewa kupewa ama ilikuja muda mwafaka ama nini ambalo wewe uliliona?
Ukizungumza kadi nyekundu hata upande wa nguvu mbili inatakiwa itolewe kwa sababu baada ya, nisikilize vizuri. Kwa Diarra ule ucheleweshaji mpira naye alikuwa anafanya.
Diarra.
Sorry nani Kamara.
Kamara.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Yaani Kamara alifanya ucheleweshaji, umeelewa, wa mpira kama vile baada ya walivyokuwa wanafanyaje, wanaongoza goli. Umeelewa? Alikuwa anafanya kama vile. Lakini ukiangalia goalkeeper Fountain Gate ni kama alikuwa amebeti. Umeelewa? Nisikize vizuri. Ile kadi alikuwa anaitafuta muda mrefu na yule refa hakutaka lawama ya kadi. Na ndio maana yani alimchelewesha kwanza kumpa kadi ile. Yaani mapema sana kwa sababu haiwezekani kuna ucheleweshaji wa mpira kwa golikipa ambao sisi tunajua ni golikipa pengine umeletewa mpira, umeudaka, umelala nao kidogo, umebuy time au umejivunja katika tukio, labda umeenda umedaka mpira afu umefanya kama umepata maumivu, mpira umeutoa nje, yale matibabu ndio una buy time. Lakini kwa namna ambavyo golikipa Nobo alivyokuwa anafanya, unaona kabisa dhahiri shairi kadi nyekundu alikuwa anaitafuta. Sasa sisi watu wengine wa kwenye vijiji vya kawa tunaweza kusema labda kuna maelekezo fulani pengine yapo. Maana mpira wetu una mambo mengi. Inaweza kuwa labda pengine labda watu walipita kona kona wakaambiwa na hebu jivunje, kwa sababu kiukweli ukiniuliza man of the match pamoja na anakupewa kadi nyekundu, lakini yeye ule mchezo alikuwa ameukamata. Kwa hiyo hakutaka kumaliza vile, inaweza kuwa labda alibeti kaweka mkeka wake kwamba lazima nitatolewa kwa kadi nyekundu, lakini siwezi kumlaumu mwamuzi kwa tendo, kwa sababu ile ameitafuta muda mrefu mno. Tena yule refa amemchelewesha kumpa kadi.
Leonel Ateba anaweka kunyavu jana goli 8 hizi hapo, anamwemea Mzize hapa. Sasa kumekuwa na mgawanyiko bwana, top scorer atakuwa Mzize, top scorer atakuwa Ateba. Kwa kiwango cha Ateba nafikiri na Mzize ulivyomuona juzi anaweka 2 kunyavu. Unaiona vita ya kiatu cha ufungaji bora namna ambavyo imekaa kwako wewe unaionaje kati ya Ateba na Clement Mzize?
Hapo unafananisha sijui kama uko sahihi, kwa sababu Mzize ukimwangalia yeye anatokea pembeni, yani mara nyingi anacheza kama winga.
Hapa vita ya magoli sio nafasi anayocheza. Ndio watu wale wanakimbiza kwa magoli. Kwako wewe unavyotazama resi ya ufungaji ya Mzize na resi ya ufungaji ya Ateba sio nafasi. Hata angekuwa midfield ningekuuliza swali. Kwangu the way ati sanaa ya ufungaji ya Mzize na sanaa ya ufungaji ya Ateba, kama itakuwa hivi kwako unaona wapi ambako unaweza kukalalia mzani wa ufungaji bora?
Ukunielewa, nafasi ya Mzize na nafasi ya Ateba ni tofauti.
Kabisa.
Mzize akifunga ni ziada. Huyu unayemzungumzia wewe ni kazi yake kufunga, kwa sababu yeye ni kirungu pale anakaa na sasa ndio maana nimekwambia yani umefanya yani comparison ya tofauti. Niambie Mzize, niambie Ateba, niambie kuna Dube. Ukiniambia Mzize na Ateba, maana ni watu wawili tofauti. Huyu Mzize akifunga ni ziada. Yaani hata kama akiongoza kwa goli 20 30, ni kama msimu uliopita kwa Aziz Ki alivyokuwa anaongoza kwa magoli, yani alivyokuwa na tai na nani huyu na Faisal. Sasa huo mfano wako sidhani kama una uhai sana. Nifananishie kati ya Ateba na Prince Dube, lakini Mzize na Ateba kwenye namba yani Mpanzu na Mzize sawa, lakini ukinifananishia huyo sawa.
Nimetazama pale kwenye orodha ya ufungaji bora, sitazama nafasi ya nani na iko juu. Kwenye anayeongoza kwa magoli sasa hivi ni nani?
Anayeongoza kwa magoli ni Mzize, lakini
Anayemfuata na taratibu, anayemfuata nani?
ndio huyo Ateba.
Kwa hiyo mimi sijaangalia nafasi ya nani. Hiyo namba ya magoli tu ndio naitaka, kwa sababu Mzize sasa angekuwa na goli 4 nisingemuuliza hapa. Nimeuliza kwa sababu Mzize ana 9 na anayemfuata kwa klabu ya Simba ni Ateba na 8. Sio nafasi ya uwanjani, no. Hata angekuwa Baka jana leo ningemuuliza Baka hapa. Kwa hiyo na mbona penalti tena? Kwa wewe unapotazama, yani si nafasi ya uchezaji. Sababu hata hiyo nafasi ya Mzize anacheza leo, Messi na Ronaldo wamekuwa wakubwa kwenye nafasi za pembeni tu. Nataka kwenye mbio tu za ufungaji wewe. Kwa sababu Dube na goli 7, si ndio?
Naam.
Dube akapita na Ateba goli 1. Nikipeka kwa Dube na Ateba nitaacha nafasi ya juu ambayo imeshikwa na Mtanzania Clement Mzize. Kwako wewe unaiona ndoto ya Mzize kuwa top scorer inawezekana? Haijalishi nafasi anacheza, kama ataendelea kufunga namna hii.
Kwa Mzize inakuwa ngumu kwa sababu nafasi anayochezea, yani huyu anatokea wide.
Hawezi kuwa mfungaji bora.
Yani sio hawezi, siwezi kusema hawezi. Nimekwambia ngumu kwa sababu shughuli yake anayowekwa pale ni kwa ajili ya kusaidia ushambuliaji. Huyu mwingine kazi yake ni kwamba anatakiwa kae pale kwa ajili ya viungo amletee afunge. Sasa Ateba asipofunga, mimi natakiwa nijiulize kwa nini au mshabiki wa nguvu mbili anatakiwa ajiulize. Lakini kwa Mzize hata akiondoka bila goli si shida kwa sababu sio kazi yake. Nimekwambiaje, anachokifanya ni ziada. Yaani Mzize anachokifanya ni ziada. Kwa hiyo akiwa mfungaji bora, umeelewa? Hiyo ni ziada. Lakini mimi sitomdai nikimwona Mzize sio mfungaji bora. Ndio maana kwamba ukinifananisha Mzize na Ateba utakuwa kama umewakosea watu wawili, isipokuwa kwa sababu wewe swali lako bado umeling'ang'ania hapo hapo. Acha nikwambie kwamba Ateba ndio mwenye kazi ya kufunga. Lakini pale pale Ateba kwenye ile timu sio regular starter, yani sio mchezaji wa kwanza, kwa sababu wao wenyewe bado ile striker tofauti na Yanga. Yanga kila game inapoanza unajua kabisa pale atasimama Prince Dube. Kwa hao wenzetu ni kwamba leo ataka nanili yule nani Mukwala au ataka yule. Kwa hiyo pia kumfananisha kwa maneza akawa top scorer pia kwa sababu wenyewe wenye timu yao bado hawana uhakika na uchezaji wa Ateba.
Nguvu mbili wewe. Asante sana bwana.
Nguvu mbili.
Asante sana Nabii.
Okay.